Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 17 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Alfonsa Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 hadi aya ya 35. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi aya ya 46. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi aya ya 46. Yesu aliwaambia makutano mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kukimbilia ufalme wa mbinguni. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na makutano, na katika kufundisha kwake leo anafundisha juu ya ufalme wa mbinguni. Ni mwendelezo wa mifano anayoitoa Bwana wetu Yesu Kristo akiuzungumzia ufalme wa mbinguni. Leo anapokuwa na makutano anatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza anaufananisha ufalme wa mbinguni kwamba umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu anapoiona aliificha, na kwa furaha yake alikwenda akauza vyote na akalinunua shamba lile. Mfano wa pili anaofananisha ufalme wa mbinguni na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri yenye thamani kubwa, na yeye alipoiona lulu hiyo ya thamani kubwa alikwenda akauza alivyo navyo akainunua hiyo lulu. Mpenzi msikilizaji, lulu hiyo ni ya thamani. Yesu anapofananisha ufalme wa mbinguni na mfanyabiashara anayetafuta lulu nzuri, na akishajua sehemu ilipofichika, tumesikia kwamba anauza vyote na kuipata lulu hiyo. Mpenzi msikilizaji, Yesu ndiye lulu yenyewe. Yaani Yesu ndiye mwenye kufanya sadaka hiyo kubwa kwetu sisi. Yesu ndiye mwenye kukubali kutoa yote aweze kupata kuikomboa roho yangu kutoka katika utumwa wa Ibilisi, yaani dhambini. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe, ili tupate kuwa wanadamu walio safi. Alikuwa tayari kutoa maisha yake kama sadaka ili tu sisi tuweze kukombolewa kutoka katika mikono ya Ibilisi. Hivyo basi, sisi nasi tunaalikwa kutumia gharama zetu kutafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni tuuchuchumilie, tuutafute, tuukimbilie kwa gharama yoyote. Nasi tunaalikwa sasa tuwe watu wa kukubali kuacha yote ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni hauwezi kuja kirahisi. Ni lazima tuingie gharama, gharama ya kuwa mfuasi, Gharama ya kujitoa na gharama ya kukubali kupitia mateso au mahangaiko. Kama Yesu ambaye ni lulu aliweza kufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kumbe hata sisi tunaweza kupitia katika mahangaiko, pengine ni magonjwa, pengine ni biashara zetu, pengine ni shughuli nyingine mbalimbali ambazo tunaletewa kama moja ya changamoto ili tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Hatuna budi kumuomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Alfonsa Mtawa, yeye aliyokimbilia ufalme wa mbinguni na akafanikiwa kuwa mtakatifu. Atuombee sasa na sisi tukimbilie ufalme wa mbinguni kwa gharama yoyote, ili tuweze kupata tuzo huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.